Bukoba, dakika ni moja, tuoneshe kile alichokupa Mungu. Haya ni mashindano. Unaitwa nani?
Naitwa Alex Tadius Bashoro. Shuleni kipindi nashika Tanzania One walikuwa wanapenda kuniita untouchable, na ndo natumia hilo hilo kwenye muziki.
Sawa, tuone Tanzania One yaliyomo yamo au yamemwagika. Twende.
No problem. Hello mama, naondoka ye, naenda nitarudi, nyumba ya zari na watu miji na wambea hao. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, zonsibora naumisobora mama, warangura moyo.
We, nani Tanzania One?
Nainua mkono kitambaa cheupe.
We, Alex. Naomba ukainulie kitambaa nje. Eti untouchable shiki kwa nini ujinga au? Wewe aliyekwambia unajua kuimba mpaka ukajishauri kuja kuwahi hapa alfajiri kusubiri kudhalilika wa kwanza ni nani? Ukirudi usimwambie kitu, kampime akili, na ukipata majibu jipime na wewe. Tanzania One aliyekwambia kuja kuimba huku ni vyeti ni nani? Hebu toka. Next.
Hi, naitwa Jennifer Mlokos. Babangu ni kanali mstaafu. Baada ya kustaafu sasa hivi ana mashamba ya ndizi, maparachichi na mimi na degree ya hotel management. Na natokea hapo kama chumu.
Haya, mwa, anza.
Nasigambarana maiseme nasigambarana yo. Nasigambarana maiseme nasigambarana yo. Baranila vuka izaboda gani sofuransi yango yo. Ekulise bitoke ne biri kwani kwa mchere kwa pirebi yo mure mwanyuma. Mure mwanyuma.
We, na Jennifer, weka nyama pembeni. Hauna nyimbo ya Kiswahili?
Wewe unapendelea nyimbo gani?
Za Kikorea, imba moja ya Kikorea. Ulisema baba yako ana mashamba.
Ndiyo, ni kanali mstaafu na ana mashamba.
Sasa ni bora ukajaribu kilimo kwenye mashamba ya baba yako. Kwenye mziki ukisema hata uchukuliwe tu kaimbie mochwari hata maiti ya watu enjoy na sauti yako ya kuegesha. Sauti kama ipo mlimani imeshikiliwa na jiwe. Sauti imewekwa reverse, katafuta kuli naye nyuma. Sisi tunaenda mbele. Kama unapenda lugha ya kwenu unaenda kuimbia kwenye ukoo wenu huko. Mimi sijatoka da kuja hapa kutranslate maneno ya Kihaya. Jennifer mama, nasikitika kukwambia kwamba umeumaliza mwendo, tena umeumaliza kwa kishindo. Kwa hiyo kama ulivyoingia taratibu, toka taratibu. Pitia mbolea, peleka shambani kwa baba yako, usubiri kuvuna alichopanda baba yako. Kwenye mziki utaishia kubeba mimba za maproducer. Toka. Next.
Naitwa Lilian Mutabazi. Natokea hapo Nyakanazi.
Sawa, tuingie ulichokuja nacho tuone tunakula au tunatapika.
Yaani nianze kuimba?
Hata ukiacha ukaondoka, maamuzi ni yako.
Sawa, mimi naimba reggae.
Lege. Sawa mama Rastaman, twende kazi.
Daddy, wherever you are, remember me. We will remember you too. I love you. Do you rain for the day and the rains are gone, and it's party in December. And it's beautiful, Daddy, wherever you are, remember me.
We nani? Leti la Kidube. Ila wewe ulichokuwa kiimba ni nyimbo original au ni remix yako? Nisije nikakukosoa kumbe ni nyimbo ya kwako.
Hiyo nyimbo la Kidube inaitwa Remember Me.
Lucky Dube akifufuka akaja hapa kusikia wachokifanya, ataomba arudi na wewe kuzimu, asikusikie tena kwingine unaimba hiyo nyimbo. Nyimbo ina ujumbe, ile umeenda kuweka maneno yako, umebadilisha maana nzima ya nyimbo. Nyimbo imekuwa kama vile ya kuimbia mjamzito apate uchungu. Umechangamka mwenyewe, kumbe wachangamsha ujinga. Na ujinga wako mama ni mchachu, umeujaza chumvi, sio kama ulipotokea sijui nikajua umeujaza nazi kama ulikotokea Nyakanazi. Kumbe mwili wa Nyakanazi umeleta una chumvi. Hebu toka na sauti yako kama umefinywa. Next. Yani mtu wa tatu, dalili sioni. Eti naimba rege. Najua rege ni harufu ya kwapa, kila mmoja anayo.
Afande legeze kamba ili niweze kukupa.
Hey, we, na, mshiriki, samahani. Kabla kulegezewa ulichofungwa, unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Umelitaja vizuri mwenyewe, kumbe hovyo hovyo.
Haya, kamba tushakulegezea tena, sio kamba ni pingu. Kamba ungekata mwenyewe. Tushakulegezea, nenda nyumbani kawaambia wazazi, polisi wa roho nzuri wamelegezea kamba. Sawa eh?
Sasa sijamaliza kuimba.
Hata tutaki umalize. Ukimaliza hapa tutakufunga kamba nyingine ushinde kutoka humu. Hebu kajaribu kushona viatu. Next.